Mimi hii mwaka nimetaka nifuge mwaka vizuri. Nimetaka nisherekee Christmas yangu vizuri.
Hizi message ziko hapa, si ziko kwa simu yako?
Leta simu ndugu yangu, unachukua simu yangu kwanza kuniharibia ndoa.
Bro, acha.
Unaniharibia ndoa.
Nimekuharibia aje ndoa na mimi nasoma?
Uko unataka bibi yangu haribike ndio nyinyi mshirikiane.
Nani ashirikiane na mwingine?
Wewe kijana ni kama uko na mipango na bibi yangu.
Mimi hakuna mipango yenye niko nayo na bibi yako.
Ni simu yangu nasoma message nini?
Mimi kitu najaribu tu kufanya, najaribu kusoma messages bwana.
Mimi ni mwana, mimi ni mtu nampenda Mungu sana.
Mbona unadanganya? Mbona unadanganya?
Ungechukua simu yangu. Uniamini.
Mbona unadanganya wewe?
Uniamini mimi?
Happy New Year 2026. Merry Christmas, the 25th. Today is the day. Hi. Merry Christmas. Wewe nao unafaa uniambie the Happy New Year. Ndo nijue sasa wewe pia umenisalimia, si ndio? Sasa sema hivyo. Hiyo acha sema. Tuko kwa street sisi hatufungangi kazi. Leo ni date 20 ngapi? Namu atawaambia ni date 20 ngapi. Leo ni date 26, date 25 ambapo tumeingia kasi sisi wenyewe na tunataka tumeng'ara. Si tukiwa hivyo tuko Christmas. Unaona? Tumenunua shati ya Christmas, tukanunua trouser ya Christmas na tukanunua kiatu ya Christmas. Na tuko sawa, tuko Christmas. Ni saa tu waliniibia. So nimesema asante. Nimeona kuna couple inakuja pale, ukiona nimewasha hivi. Kuna couple inakuja. Na ni madamu anakuja pale na mzee. Lakini kuharibu watu date 25. Hebu niwaambie mimi nataka kuenda kanisani, niwaulize church yao iko wapi. Subscribe manze, tukue na recommended, tukue na watu wengi wa kutuwatch. Hey, saseni.
Salama sana.
Merry Christmas bro.
Merry Christmas to you, how are you sir?
Wanasemanga Merry Christmas and a Happy New Year.
Yes.
Yeah. Na Merry Christmas too. Mwaenda wapi hii Christmas?
Tunaenda kanisani. Watu wanaenda kanisani ndugu yangu, na wewe naona unapiga piga malap kidogo.
Maybe hata nilikuwa nataka kwenda kanisa.
Yes.
Lakini sasa shida ni moja. Kanisa natafuta. Unajua sisi ni wale watu tuendangi church.
Yes.
So ikifika date 25 ndo tunaanza kutafuta church tunaenda.
Yes. Karibu sana kanisa yetu.
Karibu
Ni hapa hapa mbele tu.
Nyinyi mnaenda church wapi? Oh, mnaenda
hapa tu mbele.
Inaitwa Redeemer.
church hapa mbele. Oh, Redeemer.
Yes.
Wanahubiri.
Wananena, umeona hata niko na Biblia. Na ni neno ya ukweli.
Lakini hii Christmas bro iko aje? Madam, Christmas iko aje?
Iko poa. Naona iko poa.
Christmas iko poa?
Naona hata tunaenda kushukuru Mungu.
Ukicompare na ya last year?
It has not been easy, lakini tunang'ang'ana tu.
Mnang'ang'ana.
Eh.
Sasa mimi nataka nami niwaombe kidogo. Mimi naitwa Kito na mimi nafanyanga challenge kidogo.
Yeah.
Hizi challenge za mafunzo.
Yes.
Unaweza ambia watu hii Christmas iko namna gani?
Ndio.
Na mimi sifanyangi peke yangu na niko na watu wengi na nafanyanga na group inajiita Kito Smart KE TV.
Kweli. Yes. Yes.
So tunaulizanga maswali kidogo, huyu ni nani kwako?
Huyu ni my wife.
Oh, your wife.
Yes.
No, this is your husband. Naulizanga maswali kidogo.
Lakini juu ya time, si tunaweza ifanya siku ingine ama
Madamu, ungengoja tu nikuelezee nimalize.
sababu time tunafaa tuende.
Bro, unaonaje tukifanya tuka challenge kadogo ka kuhusu Christmas? Nami ni wazawadi kitu.
Kweli.
Hamtachelewa church.
Ni ukweli vile madamu anasema, mpango ya leo ilikuwa tuende kanisani.
Lakini bro, ningefanya tu kadogo.
Lakini naona hii imetokea, tutaweza. Pengine siku ingine.
Mimi sina ubaya. Tuko tu kwa mafunzo ya kanisa bado.
Ndio.
Unajua wanasemanga kanisa ni nyumba tu. Lakini wewe mwenyewe ndo temple of God. So lazima before uende kanisa tunaweza ongea kitu kadogo.
Ndio.
Sina ubaya by the. Niko na kamera pale iko pale, niko na TV iko pale na ni watu wengi wanawatch.
Yes.
Sina ubaya.
Ndio, tukuwa tumepanga ratiba ya kukutana na wewe hata kama wanatuangalia, lakini leo hii Christmas ya leo ilikuwa tuende tufurahi, tusherekee, tumalize mwaka vizuri.
Sherekea.
Ndio.
Na bro nikasema ni wazawadi na kitu kidogo. Tuseme niseme leo ni Christmas, niweze kuwabuyia Christmas ya leo na ya date 31st. Tuseme mkiwa wawili hivi, chu Christmas niseme niwapee 5K. What do you think?
Kuuliza tu swali, hii inaweza chukua muda gani?
Inaweza take like tuseme tu 10 to 15 minutes.
Tukiangalia saa hizi ni saa 4, saa 3 na kitu, inaenda saa 4.
Inaelekea saa 4.
So ni kama tunaanzanga service saa 4.
Saa hizi ni saa 3, saa hizi ni saa 3 na dakika ngapi? Saa 3 na 47, si ndio?
So
Before ifike saa 4 na 20 tutakuwa tumemalizana na hii kitu.
na ikipita, because sisi tunachelewa kanisani, hatutaki.
Ikipita mtanirelease nyinyi muende mseme masaa yenu imeisha.
Ni sawa, tufanye challenge.
Ni sawa. So tufanye challenge. Asante. Nani tusonge tu hapa. Bro, asante Mungu. Sasa bro umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Victor.
Victor.
Yes.
Unaitwa nani sister yetu?
Naitwa Lucy.
Lucy. Sasa ningependa kuuliza Lucy na Victor. Wewe ni nani kwa kanisa?
Mimi ni mzee wa kanisa, Deacon.
Deacon.
Mimi ni Deacon. Nampenda Mungu sana.
Deacon, unampenda Yesu Kristo?
Yes. Napenda Yesu Kristo sana.
Sasa unaweza ambia watu aje Christmas siku ya leo, Deacon?
Mimi kitu yenye nataka kunena kwa watu siku ya leo, ninawatakia tu heri njema. Hii mwaka imekuwa na machallenge hivi kule na kule, kila mtu na mambo yake, lakini nashukuru wale wamefika siku ya leo. Washukuru Mungu na wapende Mungu, hata mwaka ikiisha pia tushukuru Mungu. Si rahisi, si rahisi.
Si rahisi.
Rahisi.
Si rahisi.
Yes.
Madam, ningependa kuuliza mumekaa muda upi na baba sasa?
Tumeoana for 10 years.
For 10 years.
Yeah. Tuko na kijana mmoja ako 7 years.
Oh, mko na kijana kwa 7 years?
Yes.
But sahii tu ako ushago.
Ako ushago, mambo ya Christmas kukaa na watu.
Yeah, mambo ya Christmas, yeah.
Ndio.
Okay, bro, tukiendelea sana, mimi naulizanga maswali. What are the challenges? The challenges of hii ndoa ya miaka 10 kama mzee sasa.
Yes. Challenge ziko na sisi ni binadamu.
Kama gani?
Na pia kwa challenge ya ndoa yenye nimepitia ndio maana nisimame hivi. Unapata sometimes huwa mke wangu anafanya kazi za mbali, anauza perishable food, fruits, flowers, huwa anasafiri nchi za nje.
Oh, anatoka nje.
So anatoka na akirudi. So challenge number one, sina time na yeye because inamlazimu aende kutafutia familia yake. So unapata wakati anafika pia mimi naye nakuanga busy na shughuli zangu. Mimi ni sometimes nahubiri, pia mimi ni mechanic engineering. Nafanya kazi weekday sana.
Oh, so
So anakuja Wednesday na hiyo Wednesday mimi nakuwa Niko busy.
uko busy. Na mbona usicreate time ya bibi yako?
So tunajaribu create Saturday. Saturday naye inapata hiyo time yake pia anataka kusafiri. Na pia mimi nakuwa available. So ni muda mchache sana tunakuwa na, so ni hiyo ndio challenge inakuwa nayo.
Madam, ni countries gani unaendanga?
Okay, huwa na supply all over the world. Sina specific country.
Oh, mahali country unaweza enda Dubai.
Yeah, naweza enda Dubai, Yeah.
Dubai, Ethiopia, Somalia.
Kila mahali.
Unaenda kila mahali.
Yeah.
So what are the challenges kwa upande wako zenye unapitia?
Challenges kwa ndoa. Sasa kama hiyo venye na travel sana, nikiwa huko ujue sina mume huko. So napata nimemiss na ile time nimekuja hana hiyo time. So hiyo ndio challenge.
Challenge. Mara ya mwisho ulitoka huko lini?
Yeah. Nimetoka juzi.
Juzi.
Nimekuja juu ya Christmas.
Date?
Date 20.
Oh, umetoka kwa siku 5 zimepita.
Yeah. Yeah. Nimekuja juu ya
Ulikuwa umekaa muda upi?
Kuna time nakaa 2 months, 1 week, na depend.
8 months.
Yeah.
Okay, so mi ningependa kuuliza, tusikuulize kwa ubaya, na ningependa kuuliza swali kidogo. Ukiwa huko, maybe umeshuku bwana yako?
Sijai mshuku.
Hujai Na bibi yako akienda, unamwamini juu ya nini?
Namwamini sana. Juu
Ulikuwa namwamini, nimekukata kidogo, pole. Ulikuwa unamwamini sana juu
Sijai pata any sign that ananicheat.
That anakucheat.
Ndio.
Wewe umewahi mke wako?
Hata sijai hata dakika hata moja. Mimi na tumeokoka, tunampenda Yesu na sijai mshuku.
Na wewe mwenyewe ukiwa huku Kenya, yeye wakati ametoka, kuna kitu mbaya unafanyanga?
Yes.
Leo ni Christmas, tusivuke mwaka na maybe kuna kitu unafanyia bibi yako unatamaningi kumwambia na uwezi mwambia.
Okay.
Ah.
Tumalizane tu hapa leo, mwambie mke wangu, mimi wakati tunakuanga unaenda huko Ethiopia ama Sudani ama nini huko Arabs huko Dubai wapi, maybe mimi nafanyanga hii na hii, na venye sitaki kuvuka mwaka na ubaya, tafadhali nimekuambia na nipole. Umewahi?
Sijawahi. Ndugu yangu, nimeokoka na naenda kanisani ndugu yangu.
Mama, umewahi maybe huko unakutana na wazungu kidogo? Unaona wacha leo ni test wazungu.
Unapata na nao, lakini ukikumbuka uko na mume, unaachana nayo, unafanya tu biashara yako.
Unafanya biashara yako.
Ndio.
Haya, nini kilichofanya upende baba?
Ni mzee anapenda familia yake, anajituma, hivyo tu.
Wewe kilichofanya upende
Hard worker. Then ako very close to our family. Ni mtu anajituma pia kwa kazi, kwa familia yake. Ni mtu ako na usimamo moja Mmoja hivi.
Mmoja. Aya, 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 aya. Hujai shuku mtu wako, we hujai mshuku, hamjai shukiana.
Ndio.
Swali lingine linakuja hapa. Nasema mko na watoto.
Mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Ndio.
Ako 7 years.
Ako 7 years.
Ako ushago.
Yes.
Unashikanga simu ya mnashikanga simu zenu. Maybe unataka simu yako upee baba ama wewe unashika nini?
Sometimes kama tuko anaweza shika simu yangu, lakini si sana vile.
Sana vile.
Yeah. Si sana, si rahisi ashike, pia mi si rahisi nishike yake. Ndio.
But huwa mnashika.
Sometimes.
Mara ya mwisho ulishika lini?
Siwezi kumbuka because amekuwa na long term, like 8 months ni Siwezi kumbuka vizuri ilikuwa lini, but nilishika kitambo kidogo.
Kushika kitambo kidogo.
Ndio.
Umeshika mara ya mwisho yake lini?
Mara ya mwisho nilishika nilipata amechange password. So yeah, so sikuingia.
Hukuingia. Mbona ulichange password?
But kuna time inaanzianga eh.
Hapo ndo red flags inaanzianga, si ndio?
Mimi nilichange password sababu alikuwa ameenda long, alikuwa ameenda Kochogo.
Sababu ya Oh.
Alikuwa amesafiri.
Lakini kwa nini uchange password?
So wakati alikuwa ameenda,
Kwa nini achange password? Hata mimi sasa unajua mimi hata ukichange password tunaanza kushukiana.
Eh.
So mimi nakaa niko na maid na niko na mtoto wa dada yake. So maybe mambo ya saa zingine naweza enda kuoga, nimewacha simu yangu hapo hivyo, na walikuwa wanajua password yangu. Wakati mama au mama walikuwa wanajua password yangu. So nikawa ikabidi nibadilishe because mama yao hayuko. So ndio nika change password. Na my wife hajai niuliza, ndio nashangaza yeye anasema
Unasema nani unaishi na nani?
naishi na mtoto wa dada wa sister yake.
Oh, mtoto wa oh.
Yeah.
Kuna sistangu, mtoto wa sistangu tunaishi naye, nilimchukua namsomesha college.
Oh, mnaishi na yeye. Oh, wewe ndio unamsomesha.
Mi ndo namsomesha.
Ndio.
Na pia
Oh, ah, that is very nice.
Yes.
Oh, mko na house girl.
yeah, na pia kuna house girl. So ile time nime travel wanabaki kwa
Oh, au ndo wanabaki na
Wanabaki.
nyumba.
Yeah.
Ah, nyinyi mmejipanga, nyinyi mmejipanga. So bro, sasa nikakwambia upe mama. Oh, okay, swala la mwisho. Ndoa yenu ilikuwa ile ya tradition ama official marriage? Ama private?
Tumefanya tradition. Next year ndio tulikuwa tunapanga panga vile tutaifanyia kwa kanisa mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Eh,
Ndio.
No problem. Bro.
Yes.
Sasa nikakwambia upe mama simu utampea.
Wewe uniambie.
Eh.
Ah, pengine maybe anataka kucall mtu, mimi nampea simu yangu
Ama yeye akwambie. Haya. But unaweza tamani kushika simu yake?
sana.
Na unaweza tamani kushika simu yake?
sana.
Simu exchange, kila mtu ashike ya mtu. That's where we go. That's where we go. Lakini hii kanisa yenu nitaenda. Tukimaliza na hapa tunaenda church. Bora mambo yaende vizuri.
Umesema nimpe?
Eh, mpe yeye ashike.
Okay.
Ah, exchange, yes, that is how we exchange things.
Yeah.
Sasa bro, juu challenge ni yangu. Pia mimi natamani nizishike.
Yes.
Mimi nishike hii, acha nikuonyeshe hivi.
Kushika tu.
Hivi. Mimi nikishika hizi, mimi sina ubaya.
Ndio.
So kitu nitafanya hii ni na uko na simu supu sana.
Yes.
Thank you.
Wewe ni wa timu gani?
Chelsea, Chelsea.
Chelsea Tam.
Chelsea tamu.
Chelsea, Chelsea, watu wa Chelsea. Naam. Mtu wa Chelsea ako hapa anasema Chelsea yake iko ndani ya damu yake na haiwezi toka.
Kabisa.
So mama, mimi nataka hivi. Wewe unapenda mzee na wewe unampenda.
Sana.
Ndio.
We just tumesema tunatoroka na simu zenu. Wacha ni trust huyu anishikie. Nishikie hizo simu. Nataka maybe you take good time, maybe uambie baba kitu nzuri yenye hujai mwambia, na wewe pia mwambie kitu nzuri hujai mwambia. Maybe uko na plan zenye umemplania at the same time umwambie na pia umwambie, alafu tupitie tu hii simu dakika 10, mimi niwarelease muende. Asante. Karibu, muda ni wenu, dakika 1. Mkimaliza mimi sitaki kusikia. Mkimaliza nikate. Uko free kumwambia mke wangu. Hivi mwambie maneno matamu. Hapa sasa.
My dear, mi nakupenda sana na unajua penye nimetoka 10 years down the line, na siombi ombi langu kwamba kitu itokee tutenganishe, na mi nakupenda na naomba Mungu sana azidi kutuongezea hata watoto na mali zaidi. I love you so much.
I love you too. Na mimi nitakwambia mume wangu nakupenda sana.
Thank you.
Napatananga na changamoto nyingi sana nikitravel, lakini nikikumbuka niko na mume ananipenda, naambia tu Mungu anilinde, na ninaomba hii ndoa yetu iishi miaka mingi na tuone matunda.
Yes. Yes. Sana. Thank you very much.
Ya, karibu.
Yeah.
Umemaliza? So tuanze na gani? Aya, before tunini hivyo, mimi naambianga mtu juu huwezi jua kitu kitapatikana hapa. So kitu mimi huambia mtu, bro, kama umeikosea mama hivi, mwambie tu kitu kiko kwa hii simu Kenya hatujui, na maybe kiko kwa hii yako Kenya hatujui. Kuna kitu mbaya umuite tu kando umwambie.
Sioni kitu mbaya tangu mimi mama my lovely wife nikuchukue ama tangu tujuane, na nilikuahidi mambo mengi sana, sita cheat, sitafanya chochote mbaya kwa maisha yako ama kwa maisha yangu itudhuru. Sioni kama kuna kitu mbaya kwa simu yangu.
Oh.
Yes.
Ni sawa. Wewe maybe kuna kitu mbaya umwambie tu, babe. Nilienda Dubai lakini nikapata mtu mwingine pale tukaongea ongea. Maybe kuna kitu iko hapa mumechat na yeye tu, hata maybe mumechat chat na yeye. Kunayo?
Mi yangu hakuna, iko clean. Utafungua utapata.
So kitu ikipatikana hapa ni wewe tu unajua.
Ni mimi tu, ni mimi tu najua.
Simu unatumia peke yako.
Mi ndo natumia peke yangu.
Hata wewe kitu kikipatikana hapa ni wewe, hakuna excuse ati kuna mtu mwingine alishika, si ndio?
Unajua sasa
Tusonge hapa. Tusonge hapa sasa. Hapo pa unajua unasema hapo. Haya, tusonge hapa.
Unajua sasa ndugu, hakuna vile wewe utafungua simu yangu. Tunaelewana?
Haya, before tufike pale tuanze na hii kwanza. Wewe tuwekee password. Acha mimi mwenyewe niweke hii kwa mfuko. Umemsave nani?
Habi.
Bro, unasikia ukiseviwa hapi?
Nasikia vizuri sana ndani ya roho.
Hii namba yako?
Yeah, namba yangu.
Is this your number?
Yes.
Wacha tupite pite nayo kidogo, tuko hapa kwa WhatsApp ya nani. Kuna mtu aka hapa ni msave Rama. Wewe amekuuliza, amekuambia hope you are good. Kwanza amekuambia happy Christmas and happy New Year, ukamwambia you too. Akwambia hope you are doing good, ukamwambia I'm fine. But akakuuliza tena I think our plan is still there. Ukamwambia of course yes, I think we will meet at the beginning of next year.
Hiyo ni biashara.
Ni biashara. Ni mtu wa biashara. Ako sawa naye?
Kama ni biashara mimi sina shida.
Kama ni biashara iko sawa. Kuna kitu hapa kweli. Bro, umeshika simu madamu wako?
Sijawahi shika tangu akuje.
Sio nikupea ruhusa ushike.
Itakuwa sawa.
Shika, angalia kama unaona kitu mbaya hapa. Wewe mwenyewe uniambie, kwa sababu mimi kwa macho yangu sioni kama anachati sana na watu. Wewe mwenyewe angalia uniambie kama kuna kitu mbaya hapa. Ukiona kitu mbaya wewe mwenyewe unionyeshe. Sababu mimi nataka sasa nyinyi wenyewe mjionee mambo. Kama hakuna kitu mimi wa release niende.
Sioni hakuna kitu mbaya.
Hakuna kitu mbaya.
Ndio.
So hata mimi sioni kitu kwa hii simu.
Yes.
Kuna kitu unaweza mwambia?
Na kuna kitu naweza mwambia kwamba endelea kwa hivyo. Niamini, nikuamini na tukue pamoja. The way you are, the way you do your business, endelea hivyo.
Sawa.
Asante.
Asante.
Tuwekee password sasa. Nyinyi kumbe mko sawa. Deacon.
Yangu password kidogo.
Kidogo nini?
Kwa nini hutaki aweke password?
Deacon ni wewe uko na mambo mingi. Deacon, mbona umepunguza light ndo ama ndo tusione?
Acha nikuongezee. Sijui ni kama vile ilikuwa charging. Acha nikuongezee.
Deacon tu. Umesema wewe ni Deacon.
Mimi ni Deacon.
Unajua nilikuwa na Deacon mwingine alikuwa anaitwa Deacon. Marcus anamkumbuka. Deacon Mike. Alikuwa na jina. James. Hapana. Mr. James, alikuwa anaitwa James.
Nikidhani hiyo light zangu zimesetiwa hivyo.
Hii simu yako inaona hivi? Umemsave nani?
Nimemsave my lovely wife.
Your lovely wife.
Yes.
Namba yako inaanza na?
0702.
Mwisho?
751.
751. Ndio hii hapa. Hapa hivi tuko na Betty Tail Marcos. Tuko na Nelly.
Nelly?
Ni calls tu, calls tu.
Naweza taka kuona Nelly.
Ni calls, ni calls tu.
Ni calls, oh.
Ni calls tu.
Hiyo ni mtoto wa sistangu.
Sasa tuingie kwa WhatsApp. Oh, nini mtoto wa sister yako? Acha tuingie hapa kwa WhatsApp sasa tuone. Deacon.
Yes.
Biblia inasema aje?
Biblia inasema wale wanamtumikia Mungu kwa roho na kweli wataona ufalme wa mbinguni.
Na Yesu naye akasema leteni watoto wadogo waje.
Wacheni watoto waje, watoto waje kwangu. Na wataona ufalme wa mbinguni.
Yes. Wa mbinguni. Asante baba.
Yes.
Twende nalo.
Twende nalo ndugu.
Hii Christmas mimi naona ikiwa sawa kabisa.
Salama sana.
Sasa kuna mtu hapa. Kuna mtu hapa. Naona kuna madam, kuna huyu, kuna msichana ako hapa anajiita Nelly.
Nelly.
Kuna Nelly huyu amechat na Nelly. Ameuliza Nelly. Nelly amemuuliza tunakula nini supper, akamwambia tuna
My brother.
Nelly.
My brother.
kidogo madam, nani bro kidogo tu.
Nilikuwa na kidogo madam.
Tunakula nini supper?
Wacha asome kenye mnaongea na Nelly.
Nilikuwa na
Akamwambia
Huyo ni mwenye nimekwambia
madam.
ni mtoto wa sister yako.
ni mtoto wa sistangu.
Madam.
Ako na miaka ngapi?
Ako na 21 years.
Tulia madam. Tulia madam. Tulia madam.
Yeah.
Ndugu yangu.
Goja.
Nilikuwa najaribu kusema kwamba Simu ni yangu na mambo za kusoma soma hizo mavitu zingine ni Nelly, wachana na Nelly, wachana na Nelly ndugu yangu.
Wacha asome kama hakuna kitu mbaya, mbona unakataa? Si wacha tuone Kenya kama hakuna kitu mbaya. Kama hakuna kitu mbaya si wacha tusome.
Aya, madam sikiza. Ameambia Nelly, umeamka aje? Akamwambia niko poa. Akamuuliza lakini saa hizi una feel aje? Akamwambia venye nilikuwa natapika jana.
Ndugu yangu, ndugu yangu, nimesema
Bro, utulie.
Ngoja.
ndugu yangu, nimesema
Venye nilikuwa natapika jana si vile na feel leo.
Ngoja.
Leo ni kizunguzungu tunasikiza.
ndugu yangu, nimesema
Hebu rudi hapo tena.
Ni leo ni kizunguzungu tu. Nani
nimesema ndugu
Hebu rudi hapo.
Marcus,
yangu,
Ngoja, ngoja, ngoja,
kuja unishikie huyu mzee.
nimesema
Kuja unishikie huyu mzee. Kuja kuja
ngoja, ngoja, ngoja.
wachana na simu yangu
Ngoja.
Marcus, kuja huku.
ndugu yangu,
Ah, ngoja.
Bro, chukua Biblia kwanza.
nimesema wachana na simu yangu.
Bro.
Soma message zingine Nelly,
Hebu rudi hapo kwa kutapika.
Akamwambia nilikuwa natapika jana lakini saa hii nasikia tu kizunguzungu. So sijajua shida ni nini. Huyu akamwambia
ndugu yangu, nimesema wachana na simu yangu bwana, wachana na simu.
Ngoja. Ngoja, ngoja asome. Nini mnaulizana na
Marcus, nishikie huyu jamaa. Nishikie tu yeye hivyo.
mbona nini wacha nisikie.
Akamwambia lakini akamuuliza na venye tulikuwa na wewe hivyo siku zako zimepita ama bado? Nelly akamwambia mimi kuanzia hiyo siku kwa sasa sijanyesha.
Huyu jamaa anasema huyu jamaa anasema nini?
Huyu akamuuliza ama uko na mimba?
Nimemwambia wache kusoma message zangu ndugu yangu, wachana.
Nelly akamwambia sijajua niko na mimba, lakini saa ikiwa niko na mimba anti yangu
Umepea mtoto wa
Unasema
atafeel aje?
sistangu mimba wewe?
ndugu yangu,
Eh?
Anti yangu atafeel aje? Huyu akamwambia kama uko na mimba ni kitu kidogo. As long as tunaelewananga na tunafanyanga hiyo kitu na wewe, si tunaweza tu toa ndo sister yako before atoke Dubai
my wife, si wewe ni mke wangu, ndio
Nakwambia mnaambiana nini na mtoto wa sistangu?
akuje apate ushatoa.
nauliza swali, si wewe ni mke wangu?
Umempea mpaka mimba?
Ni hao watu ndio uliwaita.
Eh? Nimewaita na tumepatana nao nikienda kanisani.
Huyo akamwambia
Sitaki maneno,
Eh?
but
Utaki maneno na ziko kwa simu yako?
sitaki maneno.
nahofia sana kutoa
Nelly ni nani?
Eh?
mimba, ama tuplan uwekelee mtu mwingine. Hauna kijana yote mwenye tunaweza ekelea mimba ni yake ndo pia mimi nikuwe safe.
Ndugu yangu, unaongea vitu gani ndugu yangu?
So nikitravel hizo ndizo mnafanyanga. Ndio maana hata nikikuja unanga shughuli na mimi.
Wacha nikuulize. So ni kumaanisha sisi tumekuja hapa kanisani, hapa ndio kanisa, hapa ni kanisa.
Eh? Kanisa, wachana na mambo ya kanisa kwanza saa hii.
Tunataka
Wacha kwanza tutatue hii mambo.
tufuge mwaka vizuri,
Eh? Hakuna.
Akamwambia kwa sababu naogopa utoe, kutoa mimba ya 2 months bleeding inakuanga mingi.
unaona?
Inaweza semekana mimi nimekuwa juu unaweza bleed na ukufe. Huyo nani Nelly akamuuliza na nitableed aje? Kusema ukweli anti yangu akikuja apate hii kitu mimi nitauliwa sababu mama yangu alimtrust before anitume nikuje nikae huko.
Surely. Surely ma surely.
Wewe ukamwambia hiyo ni kitu kidogo. Mimi natafuta mtaalamu aweze kukutoa hiyo mimba ndo nisikue pia mimi najiletea shida kwa sababu pia mimi sitaki
Huyo ni Nelly mtoto wa sistangu.
Wacha nikuulize, wacha nikuulize my wife, huyo Nelly unamjua?
kukosana na anti yako.
Huyo Nelly si ni mtoto wa sistangu?
Ni mtoto wa sister yako, mtoto mdogo sana ambaye hata mtu hata watu wakisikia vile wanasema hapa ni kumaanisha nyinyi mlikuwa na madili yenyu, tukuje wakati tunaenda kanisani, ndio maana tulikuwa tunajifuruta furuta.
Mnaambiananga nini na mtoto mdogo? So natuma pesa. Eh? Nasikia aje ama ni pesa? Dili yetu tumepatana na yeye, mimi simjui, nimempatia simu yangu.
Amekuja ametushikia hapa, anaanza kutuuliza maswali, mbona ulikubali ukapeana simu yako mbio?
Aya, mbona simu yangu?
Si kwanza mlikuwa na deal.
Juu nilikuwa najua iko sawa.
Wacha nikuambie my wife, leo ni siku ya Christmas na ni siku ya kusherekea mambo mingi, na tunataka tufuge mwaka na amani.
Hakuna, hakuna. Wachana na mambo ya kanisa sasa saa hii. Wachana na mambo ya kanisa saa hii. Hata hakuna.
Unataka aje?
Twende kwa huyo Nelly.
Akamwambia hapa, ngoja one. Akamwambia wewe ulikuja lini? Akamwambia mi auntie ameniambia anakuja date 20th. Wewe ukamwambia ama utoke hapa useme unaenda nyumbani kuona mam ndo akirudi asikupate hapa. Nelly akakwambia mimi siendi nyumbani sababu naweza enda nyumbani mama aanze kunishuku ajiulize mbona mimi nimekuja.
Hapana, hapana, no, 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 no.
Wewe fanya kenye utafanya.
Hapana. Wacha asome.
Leta simu yangu ndugu yangu, leta simu yangu ndugu yangu, leta simu yangu ndugu yangu,
Wacha asome. Wacha asome. Nataka kujua
Wewe fanya kenye
ndugu yangu, leta
kila kitu.
utafanya, mimi nisiweze kupatikana na hii mimba hapa.
simu yangu, leta simu. Sasa nikumaanisha wewe kaa na yeye, kaa na yeye.
Kumaanisha nini? Wewe ni sawa, nitakaa na yeye.
Kama hiyo ilikuwa mipango, mkuje muniara hapa, mwanze kuongea vitu ambayo ieleweki.
Tunakuwa rasaje? Eh?
Mimi hii mwaka nimetaka nifuge mwaka vizuri, nimetaka nisherekee Christmas yangu vizuri.
Hizi message ziko hapa, si ziko kwa simu yako.
Leta simu ndugu yangu, unachukua simu yangu kuanza kuniharibia ndoa, unaniharibia ndoa.
Bro, acha. Nimekuharibia aje ndoa na mimi nasoma tu.
Uko unataka bibi yangu, unataka mke wangu.
Mimi sijakuharibia ndoa.
Umesema unatoa ad, unatoa award.
Sasa, eh? Hebu eh?
Umesema anatoa award, amesema anatoa award.
Mbona unanicheat na mtoto wa sistangu?
Unakusoma message yangu, mbona unaniharibia mimi mtu ya kusherekea Christmas ndugu yangu?
Mbona unicheat na mtoto wa sister?
Bro, wewe mbona unakula mtoto wa sister ya huyu?
Eh? Mbona unakula mtoto wa sistangu?
No, mimi ni sawa basi, ndio huyo nimewachia.
Eh? Aya, hakuna, hakuna,
Bro, acha kuwa hivyo nani.
Nimewachia basi kwa
hakuna, hakuna.
Ongelesha wewe.
vile huyu kijana unataka kuharibu ndoa yangu.
Mimi sijaharibu ndoa, mimi nasoma
Hakuna kuharibu. Hii message ziko
Nelly ni nani?
tu leo.
Nelly ni nani?
Nelly ni mtoto wa sistangu.
Sister, mtoto mdogo kama huyo, na hii miaka tumekaa na wewe.
Nikienda huko mbali na waacha.
Imagine tumekaa na wewe 10 years my wife. Nini ikuje happen saa hii tufanye vitu kama hizi?
Hakuna kitu utaniambia. Hii message, aya, hizi message zimejiandika kwa simu yako.
So ndio huyu basi.
Huyo mtoto anaishi wapi?
Eh? Tunaishi naye kwa nyumba. Eh? Hata hii mambo ya kanisa wacha tuachane nayo, twende tujue ukweli kabisa.
Ndugu yangu,
Bro, si uambie tu wewe ni diko ni mzima nani?
Eh?
ndugu yangu, na nimegundua
Umepiga suti mzuri unaenda kanisani. Mbona unafanya kitu kama hiyo?
Hakuna, unaenda kanisani kujificha wewe.
hii ni mpango yenyu. Kama kumbe kumbe ni mipango zenyu.
Mpango gani? Unaenda kanisani kujificha, twende.
So ili ndoa yangu iharibike ndio mi niende ndio mshirikiane, si ndio? Ndoa yangu iharibike, Ndoa yangu iharibike ndio nyinyi mshirikia.
Nitumie hii mwenyewe nijiwekea.
Nani ashirikiane na mwingine?
Mshirikiane. Wewe kijana ni kama uko na mipango na bibi yangu.
Mimi hakuna mipango yenye niko nayo na bibi yako.
Ni simu yangu nasoma message nini?
Mimi kitu najaribu tu kufanya, najaribu kusoma messages bwana.
Mimi ni mwana, mimi ni mtu nampenda Mungu sana na naenda kanisani, na hii mwaka nimetaka iwe mwaka yangu nifunge vizuri na nifungue vizuri.
Kivipi bro, na wewe unakula mtoto wa sister ya huyu?
Mtoto mdogo miaka 20 na tumeka, mimi napenda my wife.
Mimi naenda majuu, sikiza.
Mimi napenda my wife because my wife tumekaa naye for 10 years.
Naenda majuu, naenda natafuta pesa nawatumia.
Tuko na mtoto wa 7 years. Tumekaa na bibi yangu mzuri, tunapanga kufanya harusi kubwa sana mwezi wa 8 2026.
Eh? Naenda nawatumia. Alafu sasa nakula mtu bibi yangu.
Ni nini itokea hapa?
Mbona unifanyie hivyo? Mbona unifanyie hivyo?
So wewe my wife, uniamini, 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 si ndio?
Pesa zenye natuma, eh? Mnakula na mtoto wa sister yangu, si ndio?
Uniamini.
Na kuamini, ndi sikuamini sababu message nimepata kwa simu yako.
So wewe unasikia message ya mtu, unasikia mtu anaongea vitu zake hapa, wewe mlikuwa na mpango?
Hakuna kusikia, ni kitu iko hapo kwa simu.
Huyo mtoto saa yako wapi?
Ako kwa nyumba.
Kwa nyumba ni wapi?
Tunaishi tu hapa karibu.
Bro, ni nini unafanya shwari?
No, ni kumaanisha nyinyi mnataka kuvunja ndoa yangu.
Hakuna.
Tumekaa na huyu my wife 10 years.
Wewe venye umekuja umeona mtoto ana react aje? Hizo siku 5 umekaa na wewe.
Yes.
Nimeona like venye wako si venye niliwaacha. Ni kama kuna connection iko mahali.
Tumeaminiana na wewe for 10 years. Tumekaa kwa ndoa 10 years my wife.
Hakuna. Hakuna, mko close sana siku hizi.
Lakini unapata kwamba unasikia mambo ya watu.
Nyamaza.
Unasikia mambo ya watu.
Ongea ukweli, ongea ukweli.
Unasikia mambo ya watu.
Ongea ukweli.
Wapita njia vijana barubaru kama wanataka kuharibu, hata wajui ndoa ni nini.
Nasikia na iko kwa simu yako. Hakuna, mbona usikubali? Mbona usikubali?
Wajui ndoa ni nini vijana?
Mbona usikubali?
Tunaenda kanisa ama hatuendi?
Wewe unajificha kwa kanisa, wachana na mambo hiyo ya kanisa.
Twendeni kanisani.
Twende kwa nyumba.
Ndugu yangu, nipe simu yangu mimi niende kanisani.
Twende, twende, twende.
Tafadhali nipe simu yangu niende.
Nimpe madam.
Ah, usipatie, tunaenda kwa nyumba.
Nipe simu yangu niende kanisani kwa vile sioni mipango ambayo tunaongelea hapa.
Tupatane na huyo Nelly, uniambie mambo ya Nelly.
Mimi pastor ananingoja. Mimi ni deacon, mimi inafaa ni hesabu pesa za mimi ni inafaa ni my wife, uniamini mimi?
Hakuna, hakuna mambo ya kujificha kanisani. Hebu tuende kwa nyumba kwa Nelly.
Uniamini?
Sitakuamini, simu imezima
Uniamini?
Kwa nyumba ni huku ama ni huku?
kila kitu.
Si mmetokea kwa nyumba ni wapi? Si umesema ni hapa kwa nyumba?
Tunaweza pitia hii na bado tunaweza.
Kwa kanisa ni wapi?
Kanisa ni hii.
Kanisa ni hapa.
Sasa wewe unataka muende kwa nyumba, nataka muende kwa kanisa.
Tunaenda kwa nyumba. Mimi sitaki kwenda kwa kanisa. Hiyo mambo ya kanisa nimeachana nayo. Wacha nitengeneze kwangu kwangu.
So umeshirikiana na vijana. Utuamini tumekaa nawe 10 years hiyo muda yote hiyo.
Tunaaminiana aje na simu yako ndio hii?
Eh?
Eh?
Kijana nishikie koti.
Mbona ujificha kwa kanisa? Hebu tuende.
Vijana pana haribu ndoa yangu bwana.
Twende, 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 twende.
Bro, ni nini unafanya hizi bwana?
Twende.
Ni nini unafanya tu? Si uongee.
Vijana hapa wanachukua simu zangu ati kwa wadi.
Hakuna, hakuna. Mimi
Pesa gani nimekosa? Pesa gani nimekosa? Mimi naenda kanisani.
tunaenda kwa nyumba, tunaenda kwa nyumba. Hakuna, hakuna.
Pesa gani nimekosa mimi?
Hebu tuende kwa nyumba.
Pesa gani yenye kumbe ni mipango na vijana yenyu, ni mipango na vijana yenyu.
Twende kwa nyumba. Mambo ya kanisa wachana nayo.
Wewe enda kwa nyumba, mimi naenda kanisani.
Hakuna.
Bro, kumaanisha unafanya hii kitu, si
Hebu tuende. Eh?
Mimi naenda
ndio? Na mbona unakataa
Unaona hata anakataa juu ziko kwa simu yako.
mtoto mdogo. Mtoto, unajua nakataa kwa nini? Ni mtoto mdogo, mtoto mdogo na Nelly ni mtoto wa dada yake ambaye ananiheshimu kama mjomba wake.
Ziko kwa simu yako bro. Ni nini? Hakuna. Hebu tuende. Hakuna.
Wewe
Si muende tu kwa nyumba
Hakuna.
kijana, mbona unataka kuharibu ndoa yangu?
Twende kwa nyumba.
muongeleshane nani?
Nataka kujua story yako na Nelly na mimi hiyo mimba ni ya nani?
No, no, mimi siendi, mimi naenda kanisani. Hii mwaka nimetaka nimalize hii mwaka vizuri.
Hakuna.
Leo tarehe 25 nisherekee vizuri na niruke mwaka vizuri.
Hakuna. Hebu tuende, hebu nisaidie kushika huyu kijana.
Unajua sasa madam, nani?
Unanielewa?
Si tuende tu kwa nyumba
Hakuna. Hebu cooperate.
Siwezi enda kwa nyumba, mimi naenda kanisani.
tuelewane nani?
Hakuna. Mambo ya kanisa wachana nayo.
Mimi naenda kanisani.
Huwezi kuwa unaenda kwa kanisa.
Mimi ni deacon, mimi nampenda Mungu. Nampenda Mungu sana. Na mimi siwezi fanya vituko kama hiyo.
Hakuna.
Biblia inasema vizuri sana.
Aya, hii simu ni ya nani?
Hii simu ni ya nani?
Simu ni ya nani?
Hii simu ni yangu.
Simu ni ya nani?
Hii simu ni yangu.
Aya, hizo message nani alichat na yeye?
Hata wewe ukifikiria tumekaa na wewe the whole day, the whole night.
Hakuna.
Ungechukua simu yangu.
Mbona unadanganya? Mbona unadanganya?
Ungechukua simu yangu. Uniamini?
Mbona unadanganya wewe?
Uniamini mimi?
Ujue nakasirika sababu unadanganya.
Uniamini?
Simu ni ya nani? Simu ni ya nani?
Simu ni yangu, ndugu yangu.
Aya, hizo message zimejiandika?
Hizo message huyo Nelly ni nani?
Eh? Ongea ukweli. Wacha kuenda kwa kanisa kujificha.
Nelly ni nani kwako? Nelly ni nani kwako?
Ni my niece.
My niece. Ako na miaka ngapi? Ako na miaka ngapi?
Mnaambiana na yeye ako na 21 years.
Huyo mtoto mimi natoa pesa yangu anaenda college. Natoa pesa yangu anakula. Natoa pesa yangu
Sasa wewe nao
So na wewe
anaoga.
unamkula, na wewe unamkula, si ndio?
unafikiri unamkula, si ndio?
Hakuna kitu kama hiyo nafanya.
Aya, hizo message zinasema nini?
Mimi ni mzee wa kanisa.
Aya, tunaenda kwa nyumba ama hatuendi?
Eh?
Mimi ni mzee wa kanisa.
Wacha tunaenda kwa nyumba.
Mimi naenda kanisani.
Hakuna mambo ya kanisa, hakuna mambo ya kanisa.
Mambo ya nyumba mimi siendi. Mimi ninaenda kanisani.
Anaenda kwa nyumba.
Mimi napenda Mungu.
Lazima tujue.
Mimi napenda Mungu ndugu yangu.
Eh?
Mimi nataka simu yangu unipe.
Utanisaidia tufike kwa nyumba?
Bro, tuende tu kwa nyumba
Mimi
Eh, tuende kwa nyumba.
tukae chini tu.
naenda kanisani.
Nani? Tuende tu kwa
Ah,
Mambo no.
nyumba.
twende kwa nyumba.
Mimi siwezi enda kwenye nyumba. Naenda kanisani.
Hakuna.
Hii ni tarehe, hii ni siku ni ya maana sana kwangu.
Ukikataa watu lazima watajua.
Hii tarehe 25 ni ya maana sana kwangu.
Nitakuharibia jina hapo kwa kanisa. Kataa kwenda ku hakuna.
Haina shida. Mimi mwenyewe najua na neno.
Hakuna, wacha, hakuna mambo ya si tutaenda tumuonyeshe hizo message.
Pastor ananiamini, waumini wananiamini kama mzee wa kanisa. Mimi tuonane.
Eh? Hapana.
Enda na yeye mumalizane mambo yenu.
Hebu tuende wewe, wacha kuniwestia time.
Bro, usikize tu bibi yako bwana.
Eh? Wacha kuniwestia time.
Sikiza bibi yako bwana.
Eh?
Hiyo ni mchezo, hiyo ni mchezo.
Hakuna.
Mtoto mdogo, mtoto mdogo, mtoto
Mchezo gani na huyu hatukuwa tunajua.
Asitwende.
mdogo. 20 years.
Sasa kuliko huyu aenda haribu kwa kanisa, sasa
Hatukuwa tunajua na huyu.
20 years.
akienda kwa kanisa asipeleke.
Eh?
Haribu.
Mbona ujificha kwa kanisa?
Kanisa ni roho. Na roho ni kanisa.
Roho.
Sasa mimi ndani yangu, mimi najielewa mimi ni nani.
Ujue huyu
Hapana kusikia vijana kwa kijiji wanasema sasa huyu kijana nini? Ati unataka nini kijana? Ati sasa nini?
Unataka kuharibu ndoa yangu?
Kuna wakati nikikuja shughuliki na mimi.
Unataka kuharibu ndoa yangu?
Sasa nimeelewa kwa nini juu amekuwa akikula naye.
Unataka kuharibu ndoa
Sasa wewe unatoa feelings kwa bibi yako unaweka kwa mtoto.
Mtoto ni 20 years. 20 years ambapo mimi najua napenda bibi yangu sana. Tumekaa naye for 10 years, good 10 years. Anaenda akirudi. Akirudi time yenye tuko naye ndio tunatumia vizuri.
Sasa tufanye hivi.
Yes.
Basi sasa tusipige kelele, twende kwa nyumba, sawa?
Twende kwa nyumba.
Twende tu kwa nyumba.
Kama unajiamini,
Sasa ni kumaanisha kanisa siendi.
Ah, tusipige kelele, twende tu kwa nyumba.
Hakuna kanisa tunaweza enda baadaye. Iko na service mingi, sawa?
Sa-
Tunaweza enda next service.
Mnasema Tunapitia wapi hapa tu?
Wacha kwanza twende. Tunaweza pitia hapa.
Twende tu kwa nyumba tusoti hii mambo, si ndio bro?
Lakini mimi napenda Mungu. Hiyo huyu mtoto mdogo mimi najitolea.
Unajitolea kivipi nani? Unajitolea aje? Wewe unajitolea aje? Unajitolea aje?
Mimi najitolea kwa mtoto.
Sawa basi tumeagree tunaenda kwa nyumba, si ndio?
Na mimi nimemfanyia chochote kile. Na mtoto alipita vizuri.
So
Mtoto mimi nampeleka shule college, inakuwaje tena nimharibie maisha?
Lakini sasa, wewe ni kanisa, lakini unalala na mtoto.
Nimharibie ati hiyo message inasema nini? Mimi ninaenda kanisani.
Hata unihurumii.
Hiyo nyinyi muende kwa nyumba.
Na unapenda. Hakuna.
Muende kwa nyumba msoti.
Tunaenda na wewe.
Mimi siendi kwa nyumba.
Hakuna, hautahepa.
Siku ya leo my wife ni tarehe 25.
Hakuna.
Unanielewa? 25 ni siku ya watu kusherekea.
Hata wacha nikwambie, hata huyu ni Mungu amemtuma. Eh? Hiyo mambo ya kanisa, hata hii ni mambo bado ni ya Mungu.
Ah, no, 25 leo.
Wachana nayo.
Mambo hii vitu za dunia isikusumbue.
Hakuna.
Ah, vijana ni wakora.
Tunaenda kwa nyumba. Si wakora. Mbona amenirudishia simu?
Vijana Nairobi ni wakora.
Mbona amenirudishia simu yangu?
Vijana wa Nairobi ni wakora. Hao wanataka kuharibu.
Kama ni mkora.
Okay, fanya hivi bro. Mimi sitaki tupigane.
Yes.
You are a man.
Yes.
Na unajua hakuna ukweli.
No.
Unajua ukweli hakuna ukweli kwa pale.
Yes.
Twende tu kwa nyumba tuone huyo
Na we ni nani unakuja unavunja safari yetu tunaenda kanisani, unataka turudi kwa nyumba. We ni nani?
Basi bro, unajua mimi ndaacha na mimi usinitafute kwa sababu bibi yake akienda kwa kanisa akwani.
Hakuna.
Haina shida.
Usiniambie.
Roho ni mimi.
Wewe Mungu amekutuma, umekuja umenionyesha mambo imekuwa ikiendelea.
Roho ni mimi. Mimi mwenyewe najijua. Akisema mimi najua roho ni mimi.
Wacha nikwambie, hata amefanya vizuri.
Mimi ninaenda kanisa. Mimi ninaenda kanisa.
Bro, wewe si unajua hujafanya hiki.
Yes.
Tuende kwa nyumba tuconfirm.
Siwezi enda kwa nyumba. Leo ilikuwa siku yangu ya kwenda kanisani. Na leo ilikuwa nifuge Christmas na tarehe 25 nifuge mwaka vizuri. Nifungue mwaka vizuri. Mambo hii ni vitu gani? Hii ni pepo. Ama mnataka niwaombee saa hizi? Mimi ni mzee wa kanisa.
Hakuna.
Mimi ni mzee wa kanisa. Mapepo ndogo kama hii haiwezi simamisha.
Unalala na watoto wadogo kwa nini?
Mimi hiyo ni pepo mbaya.
Damu yangu.
Sikia my wife.
Damu yangu.
Sikia my wife. Tumeishi na wewe.
Hapana, hapana.
Tumeishi na wewe vizuri sana.
Kama nataka kukuelezea jambo.
Tumeishi na wewe vizuri 10 years.
Hakuna.
Na tumekaa hatujaona chochote.
Hakuna, hebu tuende kwa nyumba. Hakuna.
Biashara unafanya vizuri.
Hakuna.
Kazi yangu nafanya vizuri. Siwezi enda kwa nyumba kwa mtu mwenye ambaye anapita pita kufanya nini?
Hebu tuende, hebu tuende kwa nyumba.
Kutaka kuharibu mambo yetu.
Hebu nikuambie, hebu tuende kwa nyumba.
Siwezi enda kwa nyumba. Mimi ni mtu naenda kanisani.
Tuende. Nataka
Fanya hivi. Tusigombane. Sikiza tu bibi yako. Atakuheshimu pia. Unajua ukisikiza bibi yako naye atakusikiza. Twende tu kwa nyumba tumalize hii kitu.
Siwezi.
Si unajua si ukweli.
Kama unajua uko faithful, Twende.
Hapana, nyinyi vijana, nyinyi vijana ndio nimegundua Nairobi mnaharibia watu ndoa sana.
Hakuna.
Mimi nilikuwa naenda kanisa na my wife. Wewe ni umetokea wapi?
Okay, fanya hivi.
Yes.
Basi wewe enda kanisa.
Asante. Wewe enda na bibi.
Wewe enda tu kanisani.
Hakuna
Wewe enda tu kanisani, sawa? Wewe enda tu kanisa, enda tu.
Enda.
Enda tu kanisa. Madam, huyo mtoto ako kwa nyumba?
Ako kwa nyumba.
Tuende tu confirm kutoka kwa huyo mtoto.
Tunaweza enda confirm.
Tunaweza enda tu confirm.
Eh.
Na mimi nimesema thank you.
Kwa tumemwacha kwa nyumba. Alikuwa amesema amechoka hataenda hiyo service. Tunaweza enda tumuone.
So maybe mimi nimesema thank you whichever time na anaenda tu, na anaenda. Mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV. Mimi sina lingine, acha tuende kwa nyumba tuone huyu mtoto. Mambo itakuwa namna gani. Wacha tupatane next time. Twende mama. Umesema ni huku? Oh, wacha tupate.
Tunaenda huko. Lakini nilikuwa nataka nimfikie.
Ushike huyu. Wachana naye.
Niachane naye.
Wachana naye.
Sawa.
Tupatane tu next time. Bye bye.